Shida sio ndoa.
Hamna, kashaachika.
Wako
Wamerudiana.
Zuchu hawezi kukosa akili huko.
Mwijaku
Zuchu hawezi kukosa akili hivyo, kashatumika sana. Sasa hivi ni wakati wake wa kufungua lebo yake.
unaiona Cybertruck ikija Tanzania?
Eh?
kufungua lebo.
Afungue lebo yake.
Lebo
Kutumika basi. Nitampigia simu Bi Hadija, nitaongea naye.
ulisema
Niko tayari kutoa gorofa langu lile lebo yake. Zuchu Gang. Juu kule anakaba na kulikodi anakuwa anavuta shisha.
Mwijaku unaiona Cybertruck ikija Tanzania?
Eh?
Cybertruck unaiona ikija Tanzania?
Eh? Ah, hamna mletaji. Wewe mtu hivi unajua wewe nimejua Cybertruck ni. Unajua kuna watu wengine wameamua wanapenda kusafiria upepo. Eti nimenunua Cybertruck. Mimi nilikuwa Marekani shehe. Sio kwa hapa lile. Wewe umenunua Rolls Royce mwaka 12, wenzio washabadilisha Rolls Royce new model 9. Davido angalia juzi kamnunulia mfanyakazi wake Rolls Royce new model. Wewe upo na Rolls Royce brake ikifunga brake hapa na Burati kelele tu. Tulolipanda tuna ushuhuda, nyie hamjajua ile gari panda ndani sio kelele. Nimelipanda, mimi nimelipanda. Mimi namuuliza vipi hizi vipi?
Kwa Diamond anakosa milioni 500.
Ngoja ngoma inaoshusha Chidiaka sasa real estate.
wewe mwenyewe hiyo break zake.
Nyinyi mimi siwaambii ukweli. Mimi nimepanda lile gari kutoka Posta. Gari akipiga tumefika pale Hayati anapiga breki, unasikia ndani na nikauliza breki hizi brake pad zimeingia maji au nini? Ndio lilivyo. Anahangaika ndio lilivyo. Mimi ngambia utakuja kuja.
Polisi
Nilisema kwenye gari nilisema kwenye gari nilisema, sikusema.
Mbona mimi anacheka?
Nilisema kwenye gari breki zinapiga kelele.
Mwijaku, Yammi analijua?
Hawezi kuja usimuingize mtoto wako kwenye wewe tulia kwenye mahusiano na wasanii acha. Twende ukaimbe kwa Chidiaka Real Estate Dodoma uenjoy. Ana hela huyu. Chidiaka huyu ana hela, sio kama Mwambino mongo mongo kanyoka. LC Luxury Apartment tunataka kuzindua classic. Na watu na waandishi nataka niwape ofa. Nyote mlokuja hapa. Ukiwa na safari yote ya kwenda Dodoma, unalala pale LC Luxury Apartment bure.
Na chakula mnapewa,
We chakula sikusema.
na movie angalia.
Kuna mic hapa. Movie unaangalia. Lakini swala la chakula no, unajipikia.
Mwijaku, Baba Levo amesema Diamond kesho anunua Cyber.
Cyber jamani, cyber sio kwa hapa. Tuliaminisha walisema hata kuja kutuambia kazulumiwa tena hela. Cyber sio kwa hapa, mimi nilikuwa Marekani.
Mbona Cyber si kama dola 200,000 tu 300,000.
Dola 200,000 anayo.
Sasa kama kanunua Rolls Royce kwani bei gani Mwijaku?
Dola 200,000 anayo. Nyumba inamshinda ile liko bomba. Ngoja nikwambie. Rolls Royce kanunua second hand, ni mbovu. Ndio maana hataki kutembelea. Kuta anatembea magari mengine. Ile gari akitembea, amwambia atembelee mchana hapa na Morogoro kama hajamuua. Gari haishiki breki zikipata moto zinapiga kelele. Yaani ile gari ni kutoka hapa Mwenge inakaa nusu saa unaipaki, unatoka hapa kinani Wavuvi unakaa nusu saa, ukiitembea masaa mawili mfululizo kama gari zetu hizi. Breki hazishiki. Wewe mwambie mwisho ile gari kama imeshawahi kuvuka Mbezi, Mlimani City, Wavuvi, imeenda wapi sehemu nyingine?
Sasa sina kula sana wese ndio maana.
Kumbe hana uwezo wa kumiliki sasa. Umekuja kaangukia kwenye mawese. Yaani unanunua gari unawaza mafuta. Mpumbavu. Unanunua gari unawaza mafuta. Lazima aje ajifunze. Tunakwenda Dodoma, mtaona gari anayotembelea Chidiaka.
DC, tunataka tufahamu busara zako kuhusiana na tukio kubwa ambalo lilikuwa limetokea kule Kariakoo, lakini na kile ambacho mabinti ambao walikuwa wamekifanya uchangishaji pesa Niva pamoja na Diva.
Wameomba msamaha. Diva ameomba. Lakini Diva pia kitu kimoja nimwambie Diva alivyokuwa ndani ndio ajue marafiki wa kweli na marafiki sio wa kweli. Huu ujumbe mumfikishie Diva. Namwambiaga kila siku Diva, wewe huna marafiki. Ananidanganya. Mimi naambia Diva huna marafiki. Nagombana naye sana Diva. Huna marafiki. Njoo bora uwe na urafiki na Chidiaka Real Estate. Mmiliki wa LC Luxury Apartment. Yani Diva amekosa marafiki. Wafanyakazi wenzie wamempiga. Wafanyakazi wenzie mnamsherehekea, mnafurahia mfanyakazi mwenzenu anapata changamoto. Hiyo ni taasisi na umoja kweli? Taasisi na umoja.
Wafanya kazi gani hao?
Wafanyakazi wenzie anafanya nao kazi, kampuni moja, wanakaa wanamshindilia msumari.
Kweli?
Ha, wewe hujaona? Tafuta clip utaiona.
Hebu waambie Watanzania ambao hawajaona ni watu.
Si hao wanajua wenyewe. Niwaambie ndugu zangu, ili kuwe na umoja, wafanyakazi wenzio wanaopata changamoto wanainama na wewe, wanainuka na wewe.
Sasa ni marafiki au wafanyakazi?
Mfanyakazi mwenzio kama rafiki yako, unaifanya naye kazi ni rafiki, unaifanya naye kazi, kumbuka it's a connection.
Kuna
Yaani unatoka hapa ni sawa sawa kama muimba muziki, producer, videographer, sijui nani, ni kiungo kimoja. Kwa wanapaswa kuungana kufanya kazi kwa pamoja, kusaidiana na kushikana. Walichomfanyia wamedhihirisha mule ndani wana roho mbaya. Huwezi kuona Crown mimi nimepata changamoto akaanza kwenda na mimi kwanza kushambulia changamoto yangu. Huwezi kuona Crown. Yaani nipate changamoto mimi wanibebe changamoto yangu? No, lazima uwe na staha. Mwenzenu ameteleza, Amepata changamoto, muombeeni Mungu aweze kuvuka kwenye changamoto. Lakini mwenzenu anapata changamoto, mnaanza kumkeje. Angekufa yule mtoto na pressure. Mnajua mbu zilizowang'ata mule. Saizi wote wanahangaika na diplosm. Mbu humu mili yote mbu. Halafu anakuja kunja, anakuja kusikia wafanyakazi wenzao wamekupiga. Mimi kila siku naambiaga Chidiaka Real Estate, njoo tufunze nini maana ya ushirikiano. Na nikwambie Chidiaka nyuma yake ana watu 120 anawalipa mshahara.
Hii ya Diva mbona imekuma sana Mwijaku?
Nimeumia sana kwa sababu sikutegemea mtu kama Diva, moyo aliokuwa nao kuwasaidia watu. Kalala pale hata chai mtu hajampelekea.
Una uhakika?
Chai hajapelekewa zaidi ya watu wake wa Halal Bait, familia yake. Lakini hakuna rafiki. Na mimi Diva nakwambia tena, kwenda kwako ndani ujue yupi rafiki yupi sio rafiki. Tukumbatie sisi ndugu zako. Mimi tu nilikuwa nje ya mji, nikakuletea chai asubuhi.
Hakunywa chai kabisa.
Diva akula ugali na dagaa. Unajua sasa tutakula chao. Roho imeniuma sana. Alafu huko wanakudhihaki, wanakushindilia. Nimeumia sana ile clip nilivyoiona. Lazima utafute rafiki wa kweli na jamani, nawakumbusheni, lazima utafute marafiki wa kweli kwenye maisha yako. Wewe nishike mimi niwe rafiki yako. Nandy hana shida, Billnass hana shida, nikumbatie.
Sawa.
Mwijaku, tuongeze hapo kwa Nifa, umemzungumzia Diva tu, tuongeze hapo kwa Nifa kwa sababu.
Sasa Nifa sijui marafiki wake. Nifa mimi nitamzungumzia sijui marafiki zake. Mimi nazungumzia mtu ambaye marafiki zake nawajua na wameonyesha marafiki zake. Na Nifa sio kae karudi anapambana zake na ni yake. Sasa nimwambie Nifa, yeye Nifa wazo zuri. Umeona wafanya biashara wenzio wanapokukataa? Ungana na Chidiaka Real Estate. Ungana na sawa? Sawa? Ungana na LS Luxury Apartment. Ungana naye huyo. Unasambaratika wote au kina nani hao? Anabishana nani yule? Resta. Resta si uko na wengine? Wewe ungana na kina Chidiaka Real Estate. Uone utakavyotoboa. Si uko Dodoma una duka. Wafanyakazi wako watapewa apartment bure na Chidiaka. Watu wamekuzodoa, wafanyabiashara wenzio hawakupendi. Njoo kwa mfanyabiashara mkubwa akuonyeshe njia za kutoboa. Kuna mtu mwingine ana swali ndugu zangu? Tunao kwenda Dodoma, tukutane Dodoma. Sawa? Asanteni sana. Ukae karibu na watu wenye hela. Lazima ukae karibu na watu waliowekeza. Mtu kama Chidiaka lazima uwe na urafiki naye. Ameshajipata, ameshavuka. Maisha sio dhambi mwenzio akikutangulia. Kwa hiyo ni msii sasa Mwambino afuatilie huu uzinduzi, afuatilie namna ya uwekezaji. Vijana tunaposema vijana wanawekeza, wanawekeza kinamna gani? Kwa sababu Chidiaka amekuja kutoa funzo kwa wasanii, kwa watu maarufu. Wanapiga kelele sana kuhusu uwekezaji, alafu matendo zero. Juzi tumeona kaposti boma lake lile. Mwambino ameposti boma. Hivi nikimwambia Chidiaka mimi aposti apartment anazomiliki, si mji utakaa kimya. Alafu hana kelele, haposti Instagram, haposti wapi, katulia tu. Ni kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo nimwambie tu wasanii, huu ni wakati wenu sasa wa nini kuanza kujiweka karibu na wafanya biashara wakubwa kama Chidiaka Real Estate. Kwa hiyo mbali na Chidiaka Real Estate ambao ni kampuni pendwa kwa sasa hivi, lakini tunakwenda sasa kuzindua sasa. Sasa hivi ndio tunakwenda kuzindua sasa LC Luxury Apartment. Nilikuwa nasoma message yake, ananiambia kuna maokoto ananipa Chidiaka. Tunakwenda hizi LC Luxury Real Apartment ambao ziko chini ya Chidiaka. Anachokifanya anatufundisha kwa matendo. Kazaliwa. Huyu ni Mgogo, mkumbuke ni Mgogo na anandonya. Hakuzaliwa Dar es Salaam kama ndugu yenu Atandika, anajisifu nimezaliwa Tandika, kazaliwa Dodoma, lakini kaja kuwekeza Dar es Salaam. Na ananunua ndege private jet ambayo itakuwa inachukua watu ambao VVIP wanakwenda Dodoma, wanafika kwenye apartment yake wanarudi. Na ndio maana akasema katika uzinduzi nataka msanii ambaye ataimba, msanii atacheza. Alafu naomba kuna nyimbo ya Kihindi anapenda sana. Kuna nyimbo moja ya Kihindi uliimba kwenye sherehe moja ya Kihindi, naomba uirudie ile nyimbo. Ugonjwa wake tajiri. Sasa chonde chonde.
Mm.
Na namuonya tajiri na kuonya na wewe. Tajiri Chidiaka, huyu ni binti ana future. Maana yake usije ukapanda stejini pale zikaanza kuja DM, hapana. Sitaki. Najua una familia yako umeoa, usiwe kama Mwambino. Najua una tabia za kimwambino hauna. Maana Mwambino ukifanya naye video kesho upo geto kwake. Mpaka mtoto watu kakimbia. Mabibi na mabwana, tukutane Dodoma kesho, ambao tutaondoka pamoja, tutaondoka na SGR ya mapema ya saa 2.
Tuhuma nzito hizo Mwijaku.
SGR saa 2 tunaingia ndani ya chombo, tunakula maisha. Tukifika Dodoma tutaenda kwenye sehemu zetu, tutaenda kwenye watoto tugawa, madam hapa atagawa chochote kwa watoto ambao wanaishi mazingira magumu. Tutaenjoy show yetu siku ya Jumamosi. Ndugu waandishi wa habari, niulizeni kuhusu Chidiaka Real Estate LC Luxury Apartment in Dodoma. Tajiri wa kwanza kuja kununua helikopta, ndege, ukimtoa Salim Trageni. Sio ule mwenzenu anapiga piga kelele.
Ile si aliibiwa hela.
Alijua wewe hivyo unaweza ukaiba bilioni 1 ukakaa ukakenua meno. Wewe unajua bilioni 1. Mimi ni bia 300,000 tu. Kichwa kinanizunguruka. Karibu ndugu yangu.
Mimi na swali hapa.
Mimi swali zuri sana. Unaitwa nani wewe?
Sasa mimi naitwa 30 mara mbili.
Yes, nimeshavuka kwenye mambo ya ubalozi. Mimi ni partner. Umeona? Ni partner kwenye project kubwa za uwekezaji. Nilimwandikia mawazo, niliona anawekeza kwenye vitu vingi, nikamwambia hebu jaribu kwenda na kasi ya serikali. Tutafute uwekezaji to grow, then tutafute opportunity za watu kuweza kuwasaidia. Kila mtu anajenga hoteli. We don't need hotel. We need apartment. Kwa sababu mimi nimeenda nchi nyingi, Marekani wapi. Kuna muda familia inatoka, baba, mama, mtoto, dada wa kazi, wanahama miezi miwili wanakwenda kukaa kwenye apartment afu wanarudi. Kuna watu wanafanya renovation nyumba zao. Kuna mtu mfano kama mimi hapa, mwakani gorofa nalibadilisha lile. Sasa nitaenda wapi na familia yangu? Unatoka unakwenda kwenye apartment unakaa miezi yako mitatu kisha unarudi. Nikamwambia tuje na mfumo wa apartment the classic. Naomba tu partner. Kwa mimi ni partner katika masuala mazima ya ushauri, lakini masuala mazima ya uwekezaji, kama vile alivyokuwa Engineer Hersi kwa Ghalib Said Mohamed. Ghalib hawekezi popote pasi na kumtangulizia Engineer Hersi. Yeye ni partner wake wa kumwambia wapi kuwekeza, wapi. Kwa hiyo mimi kwenye swala la ubalozi nimeshavuka. Mimi tuna partner na kula faida mwishoni. Hizi kuchukua milioni 10, sijui milioni 5, milioni 10, 15 njoo bara, huko nishavuka ndugu yangu. Lazima ufanye vitu kwa target. Ukiona nimekuita press, nipo na kampuni, ujue tumepartner. Mwenye mwingine mwenye swali?
Show ataenda kufanya Yammi ya kusherehesha watu, na kawaida ya Yammi akifanya zile live performance zake kuna vitu huwa hafanyi vile ambavyo anavifanya sometimes kwenye challenge za nyimbo zake. Pengine awahakikishie wana Dodoma kuna vitu vile kama vya kina Raisia wamefanyaga kwenye clip zako, anaweza akaziona live labda kwenye show yako hiyo ambao fulani aliyobarikiwa.
Yes, lazima, kwa sababu tumejipanga.
Na najua vijana mnachotaka, si kiuno. Yaani shida yake aone viuno tu pale. Usiniangushe.
Sawa.
Kula bamia sana. Unanielewa? Achana na nyanya chungu, kula bamia sana. Alafu malizia na asali lamba.
Sawa.
Ukipanda kwenye stage pale, yaani kiuno ukate. Yaani kama ndoa ya mtu tunakwenda kuharibu pale. Swali lingine ndugu zangu waandishi, leo nimepata maswali mazuri sana. Mmesomea wapi nyie? Hii mtakuwa mmesoma UD nyie. Mwingine mwenye swali? Ali, sijakuzoea hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video.